Hi classmates. Hey, kukunywa soda direct kutoka kwa chupa inakuanga tamu. Anyway, so it's raining like crazy. Na kazi yangu na mvua haziendani, so I just found myself in the house. And I'm here thinking, mazee, kama kuna mtu mmoja kwa hii life mwenye huwa ana appreciate kukuwa na mahali pa kulala na nyumba, it is me, man. 'Cause me being in the house when it's raining, huwa inanifanya nahurumia sana watu wenye hawana place ya kuishi. Like imagine umelala tu Uhuru Park, maisha imekutandika, life imekupiga kitu proper. Alafu it just suddenly starts raining. Sasa unashangaa utaenda wapi? Hauwezi ingia kwa hoteli juu hauna pesa, ama maybe hujaoga wiki mzima, you have a smell, you're even embarrassed. Huwezi enda kwa bar juu hauna do, juu sasa kukianza kunyesha kila mtu mwenye ako na pesa anakimbilia kwa bar. Inabidi tu uende usimame mahali kwa veranda umejishika hivi. Unafikiria yani situations zingine huwezi elewa unless you've been there. And because I've been there, I really feel it yani. So kama mimi, wakati nilikuwa nalalanga nje, tulikuwa tunalalanga, unajua kuna zile designated places, yani hiyo ndio ni kama ni kwenu, lakini ni nje. Like sometime back I used to stay in Majengo. Hapo High Rise mpya kwenye wanajua Majengo. Hiyo time hizo ghorofa hazikuwa hapo, kulikuwanga tu ground. Tulikuwa tunaendanga tunatandika tu box hapo, tunalala, tunapika chakula na mikebe. So kukianza kunyesha, tunajenga nyumba za nylon paper. Hakuna mtu ana appreciate nylon paper hii Nairobi kama street kid walai. Life saver. Nyi mnasema raincoat. Huwezi elewa jua la venye inaweza okolea maisha yako. Mna pin miti hivi, miti kadhaa, mnaekelea mawe, alafu mnaeka nylon paper. Alafu ile siku chief ameamka na kisirani anakuja na kiberiti anaziwasha tu zinachomeka zote, mnarudi zero tena. Time yenye nilikuwa naishi tao, juu sasa mostly tulikuwa tunalalanga kwa veranda za maduka. Kukianza kunyesha, so saa zingine unapata veranda iko hivi horizontal, lakini juu mko wengi mnalala hivi. So unapata kama kuanzia hapa kwa waist kwenda hivi juu uko kwa shade ya veranda, lakini kuanzia hapa kwa waist kuteremka hivi chini uko nje. So inabidi unajifunika na nylon mazee. Imagine umelala hivi kwa box. Kichwa iko kwa box mazee, mbavu imefinywa mpaka imerudi huko ndani ni kama inataka.